Karibu ndugu mwanafunzi katika programu yetu Special English Course inayoletwa kwako na USAC. Mimi ni mwalimu wako Ustaz Shaaban B. Omar. Tunamalizia kuangalia maneno yanayokuja kabla ya noun katika noun group. Katika clip nambari 29 tuliangalia nominal adjectives. Sasa hivi tunaingia katika clip ya 30 ambapo tunaangalia adjectives of use. Adjectives of use itakuwa ni ya mwisho katika orodha yetu ya adjectives ambazo tumekwisha ziona katika clips zilizopita. Adjectives of use hizi zinaelezea matumizi ya kilichotajwa kwenye noun. Kwa kawaida zinakuwa na suffix ing. Tofautisha adjectives hizi na zile za pili katika orodha yetu ambazo zilikuwa ni za action P1. Tuliona kuna ing form ambayo inakuja kabla ya noun. Kwa mfano tuliposema the running boy, the running boy, mvulana anayekimbia. Ile running tulisema ni adjective inayoonyesha kitendo anachofanya anayetajwa katika noun au kinachofanywa na kinachotajwa katika noun. Sasa tofautisha hii na the running shoes, the running shoes, viatu vya kukimbilia. Sasa hapa running inaonyesha matumizi ya hivyo viatu, yani vinatumika kwa kukimbilia. Ukisema the running boy ni action P1, mvulana anayekimbia. Lakini the running shoes haimaanishi viatu vinavyokimbia, bali viatu vinavyotumika kwa kukimbilia. Angalia mifano ifuatayo. Nikisema mashine ya kufulia nguo, a washing machine, a washing machine. Kwa hiyo pale neno washing linatumika kuonyesha matumizi ya hiyo machine, maanake ni mashine inayotumika kwa kufulia nguo. Mashine ya kutobolea karatasi tunaiita a punching machine, a punching machine. Neno punching ni adjective ya use. Mashine ya kubania karatasi, a stapling machine, a stapling machine. Mashine ya kutobolea kwa mfano ukuta tunaita a drilling machine, a drilling machine. Mashine ya kusagia kwa mfano kusaga unga na vitu kama hivyo tunaita a grinding machine, a grinding machine. Kwa hiyo hapa unaona ing form inakuja kabla ya noun kwenye noun group kuonyesha matumizi ya kile kinachotajwa katika noun. Kwa hiyo hadi hapa unaweza ukaendeleza sasa kupata maneno zaidi kwa kufanya quiz inayofuatia. Quiz hii ukiiweza basi utakuwa umepata maneno mengi zaidi yanayoonyesha hizi adjectives of use ambazo zinakuwa na suffix ing. Quiz yetu kama kawaida inakutaka utengeneze noun group kwa kutumia maneno yafuatayo. Tengeneza noun group kwa kutumia maneno yafuatayo. Usisahau kwamba kanuni yetu ni ile ile ya kupangilia noun group kwa kuanza na determiner, hasa article, alafu unakuja adjective yako ambayo inaonyesha use, alafu unakuja noun. Kwa hiyo noun group yako iwe na mfumo huo. Angalia maneno yafuatayo. Namba 1, chumba cha kupumzikia, yaani kule tunakoita sebuleni. Namba 2, mashine ya kusukumia maji. Namba 3, mashine ya kuunganishia vyuma, mashine ya kuunganisha vyuma. Namba 4, jagi la kupimia, jagi la kupimia. Hili ni jagi mara nyingi tunalikuta katika Chemistry laboratory, saa nyingine nyumbani, lakini lina vipimo vya kupimia kile unachoweka humo ndani, jagi la kupimia. Namba 5, kituo cha kujazia mafuta, sehemu ambapo magari yanakwenda kujaza mafuta, kituo cha kujazia mafuta. Namba 6, bakora, kwa maneno mengine fimbo ya kutembelea. Namba 7, leseni ya udereva, leseni ya udereva. Namba 8, bwawa la kuogelea, bwawa la kuogelea. Unaposema bwawa la kuogelea ni lile special ambalo linawekwa sehemu watu wanaingia humo. Bwawa tunasema pool. Namba 9, chumba cha kuishi, kile chumba ambacho mwenyewe anaishi humo ndani ndio anamolala, chumba cha kuishi. Namba 10, mashine ya kushonea, kwa neno jingine tunaita cherehani, mashine ya kushonea. Ni matumaini yangu kwamba ndugu mwanafunzi utafanya zoezi hili vizuri na utakuwa umepata maneno zaidi yanayoonyesha adjectives of use. Fanya zoezi lako, andika, sema, nitumie nione unavyokwenda. Katika klipu inayofuata tutaanza item mpya, na sasa tunaingia kwenye noun yenyewe. Tuiangalie noun yenyewe na vipengele vyake vyote. Basi mpaka hapo tutakapokutana, mimi ni mwalimu wako Ustadh Shaaban B. Omar nikikwambia bye bye for now.